Naomba Mungu atupe usikivu wa haraka ili nikimbie sana, alafu kule nitaruka juu juu. Tuna sauti ya madhabahu atashughulikia baadaye. Bwana asifiwe. Wale wameingia, naitwa Maiba wa kanisa hili letu la Kenya Assemblies of God, jirani tu hapa. Atukuzwe Yesu. Nashukuru kwa sababu tulianza asubuhi na nikasema nilifanya utangulizi wa siri za ufalme wa Mungu. Bwana atukuzwe. Na sasa ninajua tunapoleta sadaka zetu, ingawaje sikuangalia vile tulivyokuja, lakini pengine Jumapili kama nitakuwa nitaangalia, kwa sababu pengine tumekuwa tukileta sadaka kwa sababu tulikuta zikiletwa. Atukuzwe Yesu. Lakini naamini ya kwamba umepata wazo sababu gani tunatoa sadaka zetu kabla ya neno kunena ama baada ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya kuwa hatujuagi, ndio mara nyingi tunakuja kama hatuna, kwa sababu si lazima, lakini jiwekeni lazima, kwa sababu ungependa kupokea kutoka kwa Mungu. Atukuzwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nilipokuwa naguzia dhabihu, niliguzia madhabahu, alafu nikawaambia kuhusu kuhani, na nikawaambieni wapendwa ya kwamba kuna vita vikubwa sana katika kumtolea Mungu na katika kuwatiisha makuhani. Praise the name of the Lord. Nyakati tunazoishi, wakati tulio nao, shetani anajua ya kwamba tumeanza kupata siri za ufalme wa Mungu, na yeye amehakikisha ya kwamba atawatuma watu ambao watapiga injili hiyo na ukweli huo na siri hizo. Praise the name of the Lord. Na unajua kile shetani anachokifanya, atawaita wengine wachungaji, atawaleta wengine makuhani, lakini hawajatoka kwa Baba. Bwana sifiwe. Watakuja na watakuwa na heshima kubwa, watajulikana sana, hatimaye watafanya visanga, watafanya sarakasi, ili kanisa ambalo halitakuwa limepata ukweli wa neno la Mungu na siri za ufalme wa Mungu watamchukia kuhani. Mpaka hapo umeelewa kitu? Yaani makuhani ambao hawakuitwa kwa Mungu, hawakuja kwa mapenzi ya Mungu, lakini wanaitwa wachungaji kwa nguvu ambazo si za madhabahu ya Mungu, kwa nguvu ambazo si kwa uweza wa Mungu. Sababu kanisa niwaulize, shetani ana nguvu zake? Mtijaribu, si ana nguvu zake? Watakuja na hizo nguvu. Na mimi nasema kwamba nyakati za mwisho watu watakuja kwa jina la Bwana, na kile ambacho ni cha kuvunja moyo sana ni kwamba hata wataitisha moto utoke mbinguni na utashuka. Bwana asifiwe. Watu watakapokuwa wamestaajabu, watu watakapokuwa wameshangaa, watu watakapokuwa wamejua hawa ndio makuhani ambao wamependeka na wamependeza machoni pa Mungu. Praise the name of the Lord. Watakapokuwa wameanza kuweka tumaini katika ukuhani, praise the name of the Lord, shetani atafanya kilichofanya kuwainua hao. Bwana asifiwe. Watafanya mambo ambayo ni machukizo, kumbe ni ndio hii injili, hii siri za ufalme wa Mungu zichukike mioyoni mwa wengi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatutajua ya kwamba falme ni mbili, madhabahu ni mawili. Tuna watu ambao wamekuja kwa jina la Baba hata kama hawajatoka kwa Baba. Praise the name of the Lord. Lakini hata hivyo, kama tuna kitu fake, if we have a fake object, si tuna kitu ambacho ni original. Praise the name of the Lord. Shetani anapoleta kitu fake katika ulimwengu wa jua, ninyi watoto wa Mungu msishangazwe, msiwache kujua ya kwamba tuna kitu original. Tuna watumishi ambao wameitwa na Mungu, wametiwa mafuta na Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama wengine watajichafua na wafanye kile watakachokifanya, lakini situkubaliane. Bwana asifiwe.
Tuna watumishi wa Mungu ambao hawajanajisika na ambao wanampenda Mungu. Kama ni kweli, si tuseme amina? Si tuseme amen? Si tuseme amina? Bwana tukuzwe. Na kwa hivyo shetani anapoendelea kuchafua madhabahu, anapoendelea kuongelea na kujaribu kuleta mafundisho mengine ambayo ni kama kumtolea Mungu, ni kama kudanganywa, sijui ni kama kumtajirisha nani. Praise the name of the Lord. Atukuzwe Yesu. Tusidanganyike, kwa sababu kweli wa mambo ni kwamba ubariki wao ni mkono unaofanya nini? Hey, kulathimwo ni guoko kuria gwikaga atia? Praise the name of the Lord. Niruhusini kwa sababu ya wakati niongee kuhusu kuhani, kiwa mojawapo ya siri za ufalme wa mbingu. Shukuru kwa sababu niliwaambia kumhusu, lakini inaweza kuwa tumekuwa na kuhani pamoja nasi, kama vile mtu fulani nataka tumsome Biblia, nilikuwa na mti wa mafuta, lakini kumbe hakufaidika. Tusome Luka 4 mstari wa 27. Karugu. Na Karugu, Mungu akubariki. Yule mzee aliyenisaidia katika huduma, Pastor Kawe sana, na akawa mzee wa baraka na wa maana. Na kumbe ndio ninakupendana, lakini nakupendana kwa sababu ninafikia pastor. Unapata hiyo heshima zote kwa sababu ya kule kuhusiana kwa karibu. Bwana sifiwe. Lakini hata hivyo tutajua kama utafaidika katika huko kuhusiana. Bwana sifiwe. Luka 4 mstari wa 27 unasema nini?
Luka ni 4
Nilisema sina samaki leo, utaniwia radhi. Nitakuja na samaki wakati ujao.
mstari 27. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha,
Palikuwa na wenye ukoma nyakati za nabii Elisha,
wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
ila hapana na aliyetakazwa ila
Naamani mtu wa Shamu.
Naamani mtu wa Shamu. Bwana atukuzwe. Yaani wakati Elisha alikuwa nabii wa Israeli, kuna watu wengi walikuwa wa ukoma na la kuvunja moyo kanisa, watu hao hawakupona, ila mgeni aliyeitwa Naamani alipona kwa neno la nabii Elisha. Bwana asifiwe. Niruhusu pastor, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, hebu kuja. Hata yeye hajui kile nataka kusema, atasikia mkisikia. Bwana asifiwe. Inawezekana mkae na huyu kuhani. Oka mundu wa Ngai. Bwana asifiwe. Inawezekana mkae na huyu kuhani, isipokuwa Mungu amenileta. Bwana asifiwe. Mkae na yeye na muishi na yeye, na pengine iwe haujabarikiwa, haujapona, milango haijafunguka. Bwana tukuzwe. Lakini huyu hata mnapoishi na yeye, imagine la kuvunja moyo, watu wengine nje mwa kanisa letu, watu ambao ni wageni wa kanisa letu, wawe kwamba wamefaidika. Praise the name of the Lord. Elisha alikuwepo Israeli kama nabii wa Mungu, mti wa mafuta wa Mungu, lakini Waisraeli walikufa kwa ukoma, ila tu yule mgeni Naamani. Bwana tukuzwe. Kwa sababu Naamani, kwa ushauri wa yule msichana aliyekuwa anafanya kwake na alikuwa Mwisraeli, alitoa maelezo ya kwamba Israeli kuna mtumishi wa Mungu, kuna mti wa mafuta wa Mungu. Na hata asante, tulikuwa na mgeni alijiita Muturukana. Yando na huko mara ni Susan. Bwana asifiwe. Tiga wa Muturukana ya hao hivyo no. Si mlikuwa hapa na mkapiga makofi, na wewe ulihitaji kazi. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Si Mungu atusaidie wakati ujao, kabla haya mafuta kuwafaidi watu wa nje, yatufaidi sisi waamini na washirika na tunaoabudu katika haya nini. Iwe kwamba ushuhuda kama huo wa Muturukana uzuri amekwenda, utatolewa na ndugu Karogo.
Asifiwe. Ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu ya haya mafuta, kwa sababu nalipokuwa mgonjwa haya mafuta yaliniombea nikafanya nini? Praise the name of the Lord. Lakini tusipate ushuhuda wa nje, watu wanapokuja kumshukuru na kumsifu Mungu ya kwamba huko barabarani tulikutana na haya mafuta, nilitembea katika nyumba ya haya mafuta, nilikuwa nimesukumwa, nilikuwa na uzito, nilikuwa na vita na mkono wa Mungu ukaniokoa. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Ina maana gani? Elisha alikaa pamoja nao, lakini hawakumtambua ya kwamba ni mtu wa mafuta, na kama walijua kama mtu wa mafuta, hawakujua kwa neno lake mtumishi kwamba wangepona. Amen. Walichukuliwa nje, wakatupwa nje wenye ukoma, lakini mgeni aliingia ndani katika ukoma, kamwendea Elisha, na alitoka kwa Elisha kama amepona. Hey, Bwana asifiwe. Wapendwa, tunapojua kuhani na uweza na nguvu na mamlaka alizonazo kwa sababu ya kutiwa mafuta, hata kama alitwaliwa kutoka kwetu, hata kama tuliishi na tukakaa pamoja naye kama mshirika, alafu siku ikafika akainuliwa kwetu, kwa sababu hakutoka mbinguni, kwetu, kuona kwamba ametiwa mafuta, hilo linaleta tofauti. Praise the name of the Lord. Anafanyika sauti ya madhabahu. Amen. Ananena kwa Mungu kwa niaba yetu, na Mungu anatunenea na anatuinua na anatutenda mema kupitia huyo mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Sigeukie jirani yako, tumwambie tuna kuhani. Mwambie vizuri tuna kuhani. Mwambie sina Mungu akubariki kupitia haya mafuta ya mtumishi wake. Maguta maya marathimanageko no mwaga kumenya na mwaki na no ndigũkĩra rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Haya mafuta yatakubariki na haya mafuta utatendwa mema. Atukuzwe Yesu. Kaa chini mchungaji. Wafalme wa Pili. Tuone Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza tunasoma. Sina samaki lakini sijakosa nayo kwa fridge. Wakati ujao nitakuja na samaki. Lakini leo wacha tujifunze kufua.
Wafalme wa Pili 4,
4. Mstari wa kwanza unasema nini, na wa pili na watatu na wa nne.
tusome. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa manabii,
Mwanamke mmoja miongoni mwa manabii, mwanamke mmoja wa mwanaume mmoja wa manabii.
mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii,
Mwa wake za wana wa manabii. Sawa.
alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Wow.
Nawe unajua ya kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu.
Haya, hata fikisha hapo kwa sababu ya wakati. Fikisha, sio hadithi tunaijua kwa sababu ya muda. Bwana tukuzwe. La kuvunja moyo ni kwamba huyu mwanamke kati ya wanawake wa manabii hakuwa mmoja wa watendakazi wa nabii Elisha. Bwana sifiwe. Na huyu mume wake alikuwa mtumishi, alikuwa mshirika, alikuwa mfuasi, alikuwa mcha Mungu chini ya mafuta ya Elisha. Bwana sifiwe. Na akawa na deni, na pengine hili deni likachangia huyu rafiki yetu akafa. Bwana sifiwe. Alipokufa, Biblia inasema ya kwamba mke wake akasikitika siku moja, wakati yule mwenye deni alipenda kujilipa deni na wanawe, na mama akasikia hapana, haitawezekana hivyo. Lakini akawa na ufunuo sasa kutoka kwa Mungu. Na mali alipata ufunuo kwa mjakazi. Lakini huyu mwanamke, na kama tuna wanawake hao, Mungu Bariki, akapata ufunuo, akajua huyu mwanamume, huyu mume wangu alikuwa mcha Mungu na amekufa, na huyu ambaye alitumika kwake haya mafuta nikiyakimbilia, nikiililia, nikiipa masikitiko ya moyo wangu, kwa neno la haya mafuta moyo wangu utapona, maisha yangu yatapona, jamii yangu itapona. Alafu mama akakimbia akamwambia Elisha, Elisha, mahali tumefika hatutaendelea, lakini wewe unajua. Alimuuliza una nini? Mama akasema alicho nacho. Elisha akamwambia atakachokifanya. Akafanya hicho, akalipa deni na akabaki akiwa mtajiri mkubwa katika kijiji chao. Praise the name of the Lord. Lakini huyu mume aliyeacha deni, huyu mume, si nitalifunga vizuri. Huyu mume aliyewacha deni, huyu mume ambaye angefanya wanawe kuwa watumwa, jama, alitembea na Elisha, alikaa na Elisha, alikula na Elisha. Bwana tukuzwe. Lakini alikufa mwenye deni, aliwacha masikitiko, aliwacha maombolezo, aliwacha kilio. Bwana sifiwe. Kwa sababu wapendwa, si kukaa karibu na mchungaji, lakini ni uhusiano wa kweli na wa ndani na mafuta. Ngai arogocwo. Ndigũkuhĩrĩria mũhunjia, nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Bwana asifiwe. Na wanaokuwa na huo uhusiano, wanaokuwa na ushirika, wananena kama Hana na Eli. Na wanaponena na mafuta, fedheha zao, shida zao, matatizo na ugumu wanaopitia, msaada wao hupatikana. Hey, Bwana asifiwe. Pengine mzee hangeangalia, pengine hata alisukumwa na stress ya madeni, lakini kumbe aliyekuwa na msaada, aliyekuwa na neno ambalo lingeleta wokovu, waliishi, walikaa, walitembea na yeye. Bwana asifiwe. Sababu wakati mwingine mafuta kuwa nayo na yasiwe baraka kwetu, wakati mwingine ni kuyazoea, hatuyadhamini, kwa sababu pengine tumekaa na tumejua udhaifu moja ama udhaifu aina fulani, lakini tusijue ya kwamba ni kweli huyu mtu wa mafuta ana udhaifu kama tulivyo na udhaifu, lakini alicho nacho ana nguvu za Mungu zinaitwa upako, zinaitwa mafuta ayatiao Mungu juu ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Atukuzwe Yesu. Anaweza kuwa udhaifu, anaweza kuwa na udhaifu. Bwana atukuzwe. Wakati mwingine nastaajabu, tuna walimu ambao sisi hupelekea watoto wetu shuleni, na ukweli wa mambo tukiwaangalia wao kama wanadamu hawafai kufundisha watoto wetu. Bwana asifiwe. Lakini kuona ya kwamba wameajiriwa kwa sababu wamesoma, wana kile ambacho watoto wetu wangefanya. Tunawazia na mambo mengine ya kwamba ni mlevi sijui ni nini, tunapeleka mtoto wetu huko na tunajua akifundishwa atapita. Ngai arogocwo. Vivyo hivyo wapendwa, niwaambieni, kama na udhaifu mwingi vile pasta anakasirikana na mambo mengine pengine utahesabu, lakini je, ametiwa mafuta? Ameitwa na Mungu? Ametoka kwa Mungu? Praise the name of the Lord. Kwa sababu kama ametiwa mafuta, tutajenga uhusiano wetu na yeye. Hatutakaa karibu na yeye, tutajenga uhusiano wetu. Na tunapokuwa na uhusiano, ndugu Kalo, wewe ndio unajua sana hapa, hata kama na marafiki wengine. Atukuzwe Yesu. Atakuwa anajua shida zetu, Atakuwa anajua matatizo. Hakuna kitu kibaya kanisa kama kuhani wenu, mchungaji wenu, chairman, kujua shida zako na mtu. Bwana asifiwe. Na unajua kanisa letu la KAG, poleni kuambia, hili kanisa ni kama ile ndio kanisa ambayo ile kitamaa ya hekalu ilipasuka. Si unajua ile kitamaa inaitwa nini kwa Kiswahili? The veil. Hiyo zilipasuka ati mtu awe na uhuru wa kufika kwa Mungu. Leo hii dini yetu kila mmoja amekubaliwa kumfikia pastor. Wachungaji wa hili kanisa letu si Mungu. Wachungaji wa hili kanisa letu ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kila mmoja ingawaje ni mdogo namna gani, amekubaliwa kukuja bila kuongea na kalugha. Bwana tukuzwe. Amwambie pastor anachohitaji, anachopenda. Bwana tukuzwe. Na wamalizane na pastor na ikae hivyo. Tumpigie hii dini yetu makofi. Kuna dini zetu zingine. Kitambo muone pastor ni kama kumuona rais wa nchi hii. Bwana tukuzwe. Kitambo ufike kwa pastor nyumbani, basi una kazi ya kufanya. Lakini hili dini letu, na ndio mapenzi ya Mungu. Na hii ndio sababu kanisa la KAG kila local church ina pastor. Bwana asifiwe. Ili kwamba kila mtu awe na uhusiano wa karibu na mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ni kama ya lugha ambayo mtaelewa. Katikati yako na pastor hakuna broker. Bwana asifiwe. Hakuna nani? Hakuna broker. Yaani mnaongea moja kwa moja. Ukitaka aje kwako nyumbani, unamwalika wewe. Waje kuambia mtu akualikie, ndugakijitira pastor. Ni wana. Hautakiwi kuitiwa pastor na mtu. Bwana asifiwe. Mama Roko, ndiye nao na Mama Roko. Mama Roko, nimepatwa na haya na haya mengine. Si utamjulisha mchungaji? Hapana, hiyo pesa unatumia kama unahitaji mchungaji ajue, mwambie moja kwa moja. Sasa pastor kama ataona vizuri amtume Mama Roko wataongea. Lakini wewe huduma ambayo unahitaji kama ni ya mchungaji, enda kwa nani? Huyu mwanaume kama angekuwa hai ningemkemea. Wamekaa na mafuta, wametembea na mafuta, wameshiriki na mafuta, lakini alikufa mwenye deni. Praise the name of the Lord. Ni watu wangapi hapa wanaugua moyo? How many people wamejeruhika moyo? Ni watu wangapi hapa wana mizigo mizito? Ni watu wangapi ambao wanateseka? Na pastor ako tu hapa akicheka. Mtu anatheka. Yaani atapata habari wakati umeangamia. Atapata habari kwa wengine, pastor. Na niwe unajua mshirika fulani, unajua mtu fulani. Hai, ana shida pastor. Bwana tukuzwe. Si wapendwa, tuwe na uhusiano mzuri na mtumishi wa Mungu. Na kama hujajua, sijui kama unajua lakini najua. Unajua ni kwa nini haupenda kanisa zingine zetu? Si tuna Kenya Assembly mahali umetoka. Bwana asifiwe sana. Kile kimewaleta hapa si hii jengo. Huko mũndũ no atinde agĩũka. Koni mĩako. Alogo mrata wakwa. Unaona hii mjengo inaweza kuvutia mtu kitu. Kile kilichokuvutia ni haya mafuta. Bwana asifiwe. Kina Susan huko, najua wananipita hapo wananisalimia. Na unajua wamekuwa washirika wangu pia. Hata yule mwingine anaitwa Kamau huko. Lakini wakapima, wakasikiza, wakasikiza, wakasikia. Yale mafuta tunapenda kutumika chini yake ni gani? Bwana asifiwe. Itakuwaje pia uumiane ukiwa hapa chini ya mafuta uliochagua? Amen. Na uneni na hayo mafuta, itakuwaje umalizike na deni? Itakuwaje kila siku unalia kanisani? Itakuwaje kila siku uishi katika dhihaka?
Na kila siku ya Jumapili mnakutana na Eli. Kila siku ya Jumapili mnakutana na kuhani. Wanaume, Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Wanaume msikubali kukufa kijinga. Tunasikia mama ndiye alijua maana. Mimi sitaenda kaburini kama mzee mjinga. Ni vile hakusema hivyo. Na watoto wangu sitawaachilia. Praise the name of the Lord. Yale mafuta mume wangu alikuwa anafanya kazi chini yake. Na yeye alikuwa mcha Mungu, hakuwa mwenye dhambi. Hapana. He was a believer. He was a God fearing. Lakini tofauti yake na mama ni nini? Mama alitambua mafuta. Bwana asifiwe. Mama alitambua ofisi ya nani? Ya ukuhani. Mama alijua haya mafuta ni sauti ya nani? Praise the name of the Lord. Wamama si mbarikiwe. Kwa sababu namba kubwa yenu inatambuaga hii ofisi. Lakini waume, acha nikuje upande huu. Si Mungu atuhurumie akinitangulia. Thuri mwathani agocwo. Auga ya ameni mragoca. Si Mungu atusaidie, si wamama tuombeage hawa wanaume. Kwa sababu kumbe ndugu Karuga ni watu wagani wanakufa haraka? Ni wanaume ama ni wamama? Ni andũ arĩkũ gĩtũĩ nao? Nĩ atumia a ndigwa kana nĩ athuri a ndigwa? Nĩ andũ arĩkũ aingĩ matigĩtwo? Nĩ atumia. Na athuri magathiĩ kũ? Kaburi na ũndũrũme wao. Bwana asifiwe. Mama akajua mimi sitaenda kaburini, mimi nitatumia hii ofisi. Bwana asifiwe. Wanaume, kuna baraka tunapojenga uhusiano wetu mzuri pamoja na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu. Tunapojenga uhusiano wetu vizuri na mafuta, na mambo matatu ama manne. Mungu anisaidie katika dakika 10 nikuletee pastor kile sitaweza kufanya sana. Wewe unaandika, alafu utasaidia waamini wetu na Mungu atatubariki. Unaposoma Wafalme huo wa pili mlango wa 4 mstari wa 8, unamkuta mama mwingine, another woman. Nafikiri kwa nini Biblia tunaongelea sana kuhusu hii wa mama? Kumbe wa mama wana wepesi wa kuelewa na kutambua mafuta. Praise the name of the Lord. Mstari wa 8 pia inaanza kuongelea kuhusu mama Mshunemi. Mama akaangalia kwa mbali, akaona mara nyingi kuna mtu anayepitana hapo kwao. Na niwaulizeni kanisa la Bwana asifiwe. Wakati huyu mama anaona huyu mtu aliyekuwa anapita, wanaume walikuwepo katika jiji hiyo, na mume wake alikuwa katika boma hilo, lakini mama ndiye aliona nini? Huyu mtu ambaye anapitaga hapa ni mtu wa mafuta wa nani? Wa Mungu. Nashukuru sana huyu mama akasema hapana, hii mafuta inapitaga hapa karibu na nyumba kwetu, na je haya mafuta nikiyakaribisha, na je nikijenga uhusiano wa karibu na haya mafuta? Bwana sifiwe. Akaendea. Kama wewe ni msomi wa Biblia, mstari wa 8 tunateremka kusoma, akaendea haya mafuta. Biblia inasema ya kwamba akamsihi mtu wa mafuta wa Mungu Elisha kwamba aingie kwake nyumbani ale na anywe. Bwana tukuzwe. Asifiwe Yesu. Sijui mchungaji amepata mwaliko mara ngapi hapa kwenu?
Huyo nati kumuthaitha alimshurutisha.
Huyu mzee rafiki yangu anawaambia pamoja na kumsihi alimsukuma. Bwana asifiwe. Alimwambia hapana, mtumishi wa Mungu hawezi ukapita na hautapita, ingia kwangu nyumbani fanya nini? Ule. Mshiani ndiye nao. Sijui ni mara ngapi umealika pastor nyumbani hata angalau kwa kikombe cha chai, si kwa sababu una shida. Si kwa sababu unahitaji kitu, lakini kwa sababu una jogoo na unahisi ya kwamba itakuwa vizuri mnapokula pamoja na yeye. Mama, Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Mama Nyambura, unajua ninakujua mwanani ya Moshe. Sijui ni mara ngapi umealika mafuta kwako. Si kwa sababu ya shida fulani, lakini ale na anywe kwako nyumbani. Praise the name of God. Nina wake mashi. Nina kwake mashi.
Sijui ni mara ngapi, unajua mimi sijui. Yaani hakuna kitu. Yaani umefikiria Jumatano pasta. Sababu sijakuona hapa kwetu mara nyingi, wewe haupitagi hapa. Lakini Jumatano usipitie street hizi za kwetu na uingie kwangu nyumbani. Na pamoja na wewe kuja na mke wako. Nitafurahia ukishiriki pamoja nasi katika chakula cha mchana. Na nikwambie ukweli, unafikiriaje atakapokaa chini kula na kunywa? Zamani wakati tulikuwa watu ambao wana imani, hata kama imani hiyo ilihitaji kukuzwa, tuliamini mafuta yanapotembea kwetu nyumbani, mkono wa Mungu utatubariki. Bwana asifiwe. Walipotutembelea watumishi wa Mungu, na zamani tulikuwa tunatembea, tulikuwa tunajitembeza, tulikuwa tumekosa watu wa kutusukuma na watu wa kutushawishi kutembea kwao nyumbani. Tulitembeana bila kualikwa. Amen. Lakini tulipotembea bila kualikwa, watu hawakutujua kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, waliona majaribu na mizigo. Huyo ningioke kukirwo kiri. Bwana asifiwe. Lakini Biblia siku hiyo ilikuwa imetunenea ya kwamba mtu yeyote ambaye angalau atampa kikombe cha maji baridi mtumishi wangu. Praise the name of the Lord. Angalau kikombe cha maji, Mungu angembariki. Praise the name of the Lord. Lakini wale ndugu zetu wa kwanza waliowatangulia hawatukuona baraka, hawakutuona watu ambao wangebarikiwa kuwapitia, waliona mzigo. Bwana asifiwe. Tulipoona ya kwamba tumekuwa mzigo, sasa tunatembeana kwa mwaliko. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Alogocwo Mwathani. Sasa wewe umekuwa ukinung'una, na kama hujanung'unika pengine utanung'unika, lakini utajizuilia. Pastor witũ ndekaga atĩa? Ndaceragira andũ. Hey, Bwana asifiwe. Si huyu, mimi naongelea kuhusu pastor wetu. Pastor wetu atembeleagi watu. Ni kweli atembeleagi watu kwa sababu watu hawamwalikagi. Elisha hakutembea kwa Mshunami, lakini Elisha alialikwa nyumbani mwa nani? Kwa Mshunami. Alafu kile kilichotendeka ndivyo nataka kunena cha kwanza. Wakati tunapowashirikisha watumishi wa Mungu watiwe mafuta, wakati tunapokuwa na uhusiano wa karibu, wakati tunapokuwa baraka kwao, hayo mafuta tunayoyabariki, hayo mafuta yanatubariki. Hayo mafuta tunayotiisha, haya mafuta ambayo tunayaheshimu, haya mafuta ambayo tungependa kujihusisha nayo na tuwe na uhusiano wa karibu nao, hayo mafuta yanatubariki. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo jambo la kwanza tunaposoma hapo, huyu mwanamke aliishi miaka, hata kama alikuwa tajiri, lakini hakuwa na mtoto, na miaka ilikuwa imezidi, na kwa hivyo yeye kuwa na mtoto ilikuwa kwamba haiwezekani, kwa sababu miaka ilikuwa imepita. But what happened? Kwa sababu ya kuyashirikisha mafuta, kukaribisha mafuta kwake nyumbani na kuyakarimia, sababu hiyo habari mnayo, hata baadaye tujenge tufanye, najua mnajua. Elisha alipokuwa amelala, amekula, amekunywa na amelala, asubuhi akapenda kujua, kwa sababu hili tendo, huu ukarimu, hii kazi ya kutiisha mafuta yanafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. And that is the secret of the kingdom of God. Hey, Bwana asifiwe sana. Nashukuru hii dini yetu kwa sababu imekuwa na hata na siku za mchungaji. Kumbe walijua kwa sababu wamekuwa kwa hii dini pamoja na sisi, ya kwamba tukingoja mtuite nyumbani. Unajua Biblia inasema katika Wagalatia 6, Biblia inasema ya kwamba mgawane vitu vyema na wale wanafanya nini? Ajaribia imanege na ndige mwe. Au kwa mtu mugi. Tugayane indo citũ njega. Unasikia? Vitu vyetu vyema. Kama si chema, Yako. Lakini kama ni chema, kama ni kizuri, hicho kizuri tulicho nacho tukigawe kwa wale wanaotufundisha neno la kweli. Praise the name of the Lord. Si Biblia inasema hivyo? Twĩkage atĩa? Tũgayanage nacio matũrutaga ũhoro wa ma ĩndĩ indo citũ njega. Pesa ni nzuri. Sasa dini yetu ikajua hawa watu huchinja kondoo mara mingi kwa mwaka na kuku je ni nyingi sana, na wanakula na wanakunywa na wanafurahi na wanacheka. Lakini walipokuwa wanafurahi na wanacheka hawakukumbuka kuhani. Hey, Bwana asifiwe. Na watu wanatamani ninone kuliko hivi. Anashangaa nitanona kama sijakula nifanyike namna gani? Sababu sijui kama mnajua hata ukivuta hii mabidi, hii na mambo mengi sana. Unajua tukichinja kondoo kwenye nyumbani, unajua mkono ni wa nani? Mbũri guoko. Ule mguu wa mbele unaitwa mkono. Engineer. Unajua ukichinja kondoo, acha nikuongeleshe kwa sababu utachinja haraka. Ukichinja kondoo na familia yako msherekee. Mama Roko. Imagine mkono wa mmoja wa kondoo. Nangu ni wa kuhani. Na pastor ni last year ũramũkĩire moko maigana tondũ mbũri nĩ ciathĩnjirwo. Yaani mlichinja mkakula. Mkono wa kuku ni mdogo, lakini si ushike kuku hiyo mnakula na ingine, na kwa sababu hautachinja mbili, si moja usukumage. Pastor, ni wangapi leo wana kuku? Kumaanisha wiki hii yote hakuna watu watakula kuku. Sababu wakati unapanga kukula hiyo, unakumbuka tuna kuhani na yeye unasukuma. Una vile leo nimewasukuma kwa mambo mazito. Bwana tukuzwe. Amen. Leo tutakula chapati. Unajua zamani tulikula chapati mara moja. Na tulikuwa tunaibia. Oro wa gukena nĩũkĩte gũkũ gwitũ. Kabla haijafika kwako unanunua unga ngapi? Mbili. Moja unasukuma upande gani? Si mkifanya hivyo nitanona sana. Ndio tonduka ndukue. No ingĩtunguha atĩa? Ona pastor to mwega atunguhaga atarĩte. No niĩ no ndĩire. Hey, Bwana asifiwe. Huo ushirika, huo ukarimu kwa mafuta unafanya mambo katika maisha yako ambayo haitawezekana yawezekane. Praise the name of the Lord. Elisha alipokuwa amekula amekunywa akasema, huyu mama shida yake ni gani? Mama akasema nimetosheleka. Lakini habari ikatoka mbinguni kupitia Gehazi akasema hapana, huyu mtoto mama hana mtoto. Elisha akasimama akamwambia mama, wakati ujao kama sasa utapata mtoto wa kiume. Na mambo ya kiroho ni imani. Hey, Bwana asifiwe. Unajua kanisa letu ni kwa nini Mungu haonekanani? Unajua ni kwa nini hatuna shuhuda za matendo makubwa ya Mungu? Kwa sababu hatuaminiki. Bwana asifiwe. Unapofanya lolote kwa Mungu, unapoleta sadaka, tena kwa imani. Amen. Unapobariki haya mafuta, bariki kwa imani ya kwamba katika njia hiyo mkono wa Mungu utahusika. Mwathani arogocwo. Unajua hata kuna wakati tumekuwa nini yetu italeta Pastors Day. Si mnajua hivyo? Amen. Lakini waulizeni, wakati tunajenga kanisa kama hili na wakati tuna Pastors Day, ni wakati gani mnafikiria tutatoa pesa nyingi? Sasa hiyo nafikiria karuga wewe ni ngoja ndio hana haya. Karuga. Unafikiria ni wakati gani? Wakati tunajenga na wakati tuna Pastors Day, ni wakati gani pesa zitatoka? Ya? Atia na hinya karuga ndũkũingatwo. Ati ni gani? Bwana asifiwe. Ananiambia wakati mnajenga, wakati mna project hapa za kanisa, na by the way, na huyu pastor nimemwalika Jumapili, tunachanga 80,000 kwa sababu tunataka kukuza maisha ya mama mmoja kanisani. Bwana asifiwe. Unaona? Yaani mama na si pastor. Na hata hajakaa kanisa letu zaidi ya miezi 3. Jumapili ya tarehe 11 tunamtafutia 80,000. Na rĩu pastor anjũria, angĩkorwo mũtumia wĩna mĩeri 3 tu nĩtũkamũcangĩra ngiri 80 karuga. Na je, wakianza kunichangira sitakuwa kwa mingi? Bwana asifiwe. Kwa sababu Mimi ni mtiwa mafuta wao, na kupitia mimi wanaponibariki, wanapoinua haya mafuta, wanapoyadhihirisha, wanapoamini, kisichokuwa kimewezekana kitawezekana. Hata umeandika mahali ya kwamba the secret of the kingdom of God, when we bless the anointed men of God, it brings the impossibility in our life and make it possible. Bwana asifiwe. Ndio ukinya hau wa mathaa. Ndina maũndũ maingĩ ta 10. Maingĩ tiga nĩ pastor athomagĩre rĩmwe kwa rĩmwe. Ngai arogocwo. Atukuzwe Yesu. Kuna mambo ambayo imekulemea, mambo ambayo haijawezekana, mambo ambayo yalipiga mwanzo. Kama mngeliamini na mfanye kwa imani, Bwana atukuzwe. Siku moja ufikirie wewe mwenyewe kuwa baraka kwa mafuta, na mimi hajanituma. Praise the name of the Lord. Wewe baraka kwa nini? Kwa mafuta. Tiwa mafuta wa Mungu. Mambo ambayo yamekwama, mambo ambayo hayajawezekana, hata kama hautaombewa. Siku moja sijui kama hapa kwenu pastor, kuna watu wamekutuma maombi sana. Pastor, ninakuomba unifanye nini? Uniweke kwa maombi. Tusome Biblia. Wakorintho wa pili. Aliko thomaga huku. Kenyabe Lorena. Haya, tusome kitabu cha mwisho. Nitakuja wakati mwingine. Niruhusu tusome kitabu cha mwisho sababu nimengojewa kwetu kanisani.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 13 na 14.
Wakorintho wa pili 9 mlango 13 mstari 13 14. Kwa kuwa kijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kukiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha
Tushike hiyo. Na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote.
wao na watu wote, Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu,
Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu,
wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu
waonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu
iliyozidi sana ndani yenu.
Iliyozidi sana ndani yenu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kwa sababu ya kuwashirikisha, kwa sababu ya kuwa baraka kwao. Na hapo juu Biblia inaweka wazi, hatuwakarimii, hatuwashirikishi watumishi wa Mungu kwa sababu hawana. Hey, Mwathani agocwo. Kwa sababu tunawashirikisha kwa sababu ni watumishi wa Mungu, ni watiwa mafuta, na tukishirikisha haya mafuta tutapata baraka. Bwana tukuzwe. Pastor anajua ninamwambiaga wakati mwingine, pole kusema hivi, wale waamini ndugu zenu wa upande wa ule mwingine, hii neema wanayo na wanayo tena. Lakini wakati mwingine hata leo kuna watu wamenigojea kwa sababu walipenda kumshirikisha mtumishi wa Mungu. Wanakwaya. Bwana asifiwe. Sauti ya madhabahu haiko pamoja nao, kuhani hayuko pamoja na, watanigojea mpaka nitoke kwenu. Bwana asifiwe. Na si kwa sheria, na kwa sababu itawapendeza wanapofanya hivyo, kwa sababu ni kwa neema. Atukuzwe Yesu. Arogocwo Mwathani. Atukuzwe Yesu. Zamani wakati tulikuwa na kina Susan, ni vile Susan bado ni wetu wajua. Alafu wachungaji mara nyingi walipenda kuomba kama wamepiga magoti. Alafu tungeona viatu vyao vimekatika. Umeona ila yako? Unaona? Sasa wangeona viatu vimekatika, alafu sasa mama Loko na chairman wa meno wangesemezana. Waambie meherie thoni iriku. Wewe ni sasa si thoni tunaondoana. Bwana tukuzwe. Hatuondo sisi ni watu wa kuondoa thoni, sisi ni watu wa kutap blessing. Bwana asifiwe. And the way to tap blessing ni wa kushirikisha mafuta gani? Sasa Yetu ikaona sasa hamtualikani. Wakajaribu kusema si watu hawa kwa sababu neema imewapungua, si tuweke mpango wa aina fulani tuwashirikishe ya kwamba angalau mwaka mara moja washirikishe haya makuu, ili angalau huyu mtumishi wa Mungu aachilie baraka kutoka kwa moyo. Lakini you can imagine kukula mara moja kwa mwaka. Hey, Mwathani arogocwo. Atukuzwe Yesu. Unajua tukiwa na neema hatutafanya mwaka mara moja, hata tutafanya mwezi mara moja. Inawezekana kufanyika kila siku na kila wakati, kwa sababu kila mmoja amebarikiwa kwa wakati wake, na tunapokubaliana itakuwa tunapenda kuondoa mlima mkubwa ili tumpe Mungu utukufu. Hey, Bwana asifiwe. Lakini basi atanikubalia niseme hivyo, lakini kuna mtu alileta bia unataka ishi no kuheo. Uciari basi kila namba shika na kila no way. Hello. Kila west kila shika na pastor. Ya. Ya, hivi west. Guy. Murata wa pastor doe pastor wa kila shika. Ila siku nilikuwa nimevaa Jumapili niletwa na mtu na wananifanyaga surprise. Ndio ndio mwiro na watu kwa. Wetaka anijua na hale. Eh? Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Alama shamba. Si wapendwa, tumetoka mahali tunaenda mbali. Kile napenda tujue wapendwa is how to tap blessing from this anointing. Mwathani arogocwo. Na ni kushirikisha huyu mtumishi wa Mungu katika maisha yetu. Na njia ya kumshirikisha, Bwana asifiwe, si ni kugawa kile chema che. Hey, Mwathani arogocwo. Kuna mzee mmoja na huyu sasa ni pastor. Anaitwa Pastor Jeremiah. Siku moja nisikia kuwahubiria. Ni mtoto wa Turi. Miaka yote aliishi Turi. Ndiye alikuwa na neema ya kununulia mchungaji viatu vyote alivyovivaa. Huyu pastor anajua. Kama kuna pastor amefanyika pastor na anaenda kama moto. Wa nini? Walulie. Ni huyo kijana. Kubalieni nimuite kijana. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Lakini kumbe alijua halo kuhusiana kwa karibu na mchungaji. Na si kuhusiana peke yake. Hata hii shati pastor amevaa ni ya Karogo, mpigieni makofi. Wewe, na hĩndĩ weke. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Pastor atanikubalia. Amen. Mimi nimebarikiwa kualikwa kwa sababu ninajua maisha yake nimeyaguza mahali. Bwana asifiwe. Hata yeye anajua. Wakati mimi nilijua ni mtiwa mafuta, Bwana asifiwe. Wakati mwingine hajajua. Naweza toa hata hii koti. Ona kaka keka nini thaa ici. Toe mwambie vaa. Sasa usivae hiyo. Bwana tukuzwe. Kwa sababu katika njia hiyo nitapata baraka kwa hayo mafuta. Ikiri mukindangina. Ndio gwikage ũguo. Atukuzwe Yesu. Jina kwa nireka ate. Ũrĩa makobi tũrokwaria o kwaria. No ũrĩa wĩ matũ aigue ũrĩa Roho arera kĩ. Ĩ nĩguo. Na mwarega gwĩka watu wa huko nje watafanya. Mtaona watu hapa na bahasha. Wanajiita politician, tumesikia ni mũndũ atuĩkire mũkũrĩ. Hapana, anajua hii mafuta nikishiriki naye na hii bahasha, nĩguo itakapokuwa huko nje nitapata kibali. Bwana sifiwe. Atukuzwe Yesu. Na nyinyi kama hamjui, watu wengine wanasema pastor, ile bahasha ililetwa na yule mtu alikuwa amekuja, si tungeongeza dirisha moja hapa. Hapana, haikuwa ya kuongeza dirisha. Bwana sifiwe. Ilikuwa kushirikisha nini? Mafuta hiyo baraka. Pastor, sio bahasha. Sio bahasha pastor, si tungenunua meza ingine hapa kwa sababu hizi viti hazina nini. Sasa hiyo bahasha haikuwa ya hiyo kazi.
Hiyo bahasha ilikuwa ya kushirikisha mafuta. Ili huyo mtu aliyeleta hiyo bahasha afanye nini? Ngai manjarĩrie nĩgetha nyinũke. Ngai arogocwo. Nina maneno mengi ya kuambia mazuri ya kuwasaidia kuvua samaki. Praise the name of the Lord. Kama ndecia thogithi pastor kirite no wagũrire. Thogithi nĩ mbia cigana? Yeah? Thogithi nĩ mbia cigana? Yeah? Nĩ mbia cigana? 100. Wa? Iria njega, pastor rũgama ngũgũrĩre ithano. Ndũrũgame. Bwana asifiwe. Ndeka ũguo ti tondũ nĩ mũthuri. Ndeka ũguo tondũ nĩ mũitĩrĩrie maguta wao. Hey, Bwana asifiwe. Sijui kama nina kitu ingine. Najua nataka kutoka hapa na baraka niende nazo kwetu tu. Nini mtafanya nikiondoka? Hivyo tu ni kareki. Natiga. Dash na hand. Hey, Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũgũra pastor ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ, ndiũĩ kũigana kĩ gĩkĩ. No ndĩcia mangĩgũra nyama na nyina wa Nyambura, ngiri ĩno no imaigane. Nĩ to imaigane? Pastor tokĩra. Ũtheri ndiĩ kũgũra sapa. Bwana asifiwe. Let me tell you, the way to tap the blessing is this: you have seen. Nĩ ũguo weka atĩa? Wona, rũgama. Rũgama, rũgama, rũgama. Leo tulikuwa tunajifundisha tu. Sasa ninajua umepata Bwana. Na sasa ninajua Bwana asifiwe. Unaweza kufika ufuoni. Na mwenyewe unaweza kufanya nini? Kufua. Bwana asifiwe. Sasa bila nini pastor no ende koragwo gũkũ maingĩ. Ĩtiguo? Angĩkorwo ndoka ngagũra thogithi. Ndoka ngagũra sapa. Mũrutwo ũcio tikaba ũkajo hĩndĩ. Atukuzwe Yesu. Sasa na wewe ukipenda kukumisiki. Amen. Jifundishe kujua kuvua nini? Samaki. Na si Mungu atakubariki. Wapendwa, mimi ni mtu ambaye anafundisha watu kutoa. Na ukweli wa mambo, mkono unaonyosha unabarikiwa. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Unaona vile mimi ni mwembamba. Lakini ukweli wa mambo karibu. Mimi matajiri wakiambiwa usimame, mimi nitasimama bila aibu. Hata kama sina ndege na meli. Lakini naamini ya kwamba mahala nimefika nimefanya nini? Bwana asifiwe. Wakati misaada inapo, watu wanapoambiwa wajiandikishe kwa msaada. Karibu. Na makadike andikithia. Lakini ikifika wakati ya kwamba watu ambao wangesaidia, mimi nitainua mkono. Bwana Yesu asifiwe. So karibu nijue mwaka mwikita Pastor Spain. Mwikite. Ndio wewe ni murata wangu. Hebu uka. Uka nigetha uko atie kuneneha. No ndiga. Ndikaigane tawe. No kuhĩrĩrie. Hey, Bwana asifiwe. Si Mungu anipe mwili ambao umekaribiana na huu. Atukuzwe Yesu. Nimupangĩte. Nimwĩkĩte. Ũguo ndĩrambĩrĩria. Bwana asifiwe. Si mkipanga mtanialika. Amen. Tuje tutap nini? Bless. Lakini ameniambia tumeanza leo na ni kama nimeanza peke yangu. Lakini tumeanza. Tumeanza kwa sababu tumejua kitu. Bwana asifiwe. Si uinamishe uso wako. Unajua hii ni neema. Kutoa ni neema. Kushirikisha mafuta ni neema. Si umwambie Bwana akupe neema ya kuwa baraka kwa mafuta. Mwambie tu Bwana akupe neema. Na kutoa ni kuzuri, kunaleta amani, kunaleta furaha. Sasa vile unaona nimefanya hivyo, mimi ninajua mkono wa Mungu kupitia haya mafuta, kwa sababu anapowaombea ataniombea. Naamini ya kwamba nitabarikiwa. Naamini ya kwamba kuna milango imefunguka. Kuna mambo ambayo hayajawezekana kwangu, lakini naamini kwa jina la Yesu Kuna mambo ambayo imekuwa so much impossible, but hiyo kidogo nimefanya kwa upendo na kwa imani, naamini ya kwamba inawezekana ambayo haikuwa iwezekani kwa jina la Yesu Kristo. Natamani niwaombeeni ninapoketi chini na ninaporudi kwetu, ya kwamba Bwana awape neema hii, neema ya kuwa washirika na wapenzi na baraka kwa mti wa mafuta ambaye Bwana amewapa. Na hakuna mtu wa makuhani wengi, mtu ana kuhani mmoja kwa wakati wake. Na kwa hivyo Mungu hata kuuliza juu ya Maiba na makuhani wengine. Kuhani wako, kuhani wenyu ni huyu mliyejichagulia wenyewe, na mkaamua ya kwamba mtamcha Bwana chini yake. Iweni baraka kwake, mshirikisheni mema yenu na wapendwa, mambo ambayo yamewasidia, mambo ambayo hayajawezekana, milango ambazo zimefunga. Aminini tu kwa jina la Yesu ya kwamba kupitia haya mafuta hiyo milango Bwana atafungua. Na kwa jina la Kristo Yesu ninawaombeeni ya kwamba Bwana mwenye neema zote awape neema hii na upendo huu na imani hii kwa jina la Yesu, ili katika kufanya haya kila mlango utawafungukia. Katika kuyafanya haya yasiyowezekana katika maisha yenu, natangaza kwa jina la Kristo, mnaposhirikisha haya mafuta, hayo ambayo hayajawezekana kwa miaka yatawezekana katika jina la Kristo Yesu. Mtakuwa na mlipuko wa kiroho in the mighty name of Jesus. The spiritual charisma itakuwa nani, lakini wapo ya kwamba neema hii itawashukia, neema hii itawajaa, neema hii mtaikumbatia, neema hii mtaikubali, neema hii mtaienzi kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Hamtahisi kwamba mnatumiwa vibaya, hamtahisi ya kwamba mnatajirisha mwanadamu. Hapana, mtafanya kwa upendo na kwa imani ya kwamba mnafanya kwa sababu ya neno la Mungu na mnafanya kwa Mungu katika jina la Yesu. Na mtakapoamua, mtakapomaanisha ya kwamba hamumuinui mtu, hamtendi kwa mtu, hamfanyi haya kwa mtu, lakini ni kwa sababu ya Mungu, maisha yako yatabadilika, milango yatafunguka, utakuwa na moto wa Roho na furaha ya wokovu itawafurikeni katika jina la Yesu. Utapata amani mpya unapokuwa nyumbani mwa Baba, unaposhiriki, unapotembea, uhusiano wako na haya mafuta utakuwa mwema na wa ajabu, na haya mafuta yatakutenda mema kwa jina la Yesu. Na kwa hivyo kanisa la Canaan, inua mkono wako wa kulia kama kabisa umesikia tangia tulipoanza, na maana tumeweka kikomo ya kwamba ungependa Bwana akupe neema hii ambayo ni neema ya ajabu. Aliipa mara ya kwanza mama Mshunami kwa ufunuo, na aliishi bila mtoto kwa miaka. Huu ufunuo na hii neema ilitenda miujiza kwake nyumbani. Naomba mkono ulioinuliwa kwa jina la Kristo, pokea neema hii aliyokuwa naye yule mama Mshunami katika kutiisha na kuheshimu na kushirikisha mafuta kwa jina la damu ya Yesu Kristo. Na iwe kwako sasa katika jina la Yesu. Kama ilivyotendeka kwa huyu mama, itatendeka kwako unapoanza na unapofanya na unapotenda. Maana nimekuombea na nimekubariki na ninaomba kwa jina la Yesu. Sasa mbingu likufungukie kwa jina la Kristo Yesu. Milango ifunguke, madirisha yafunguke kwa jina la Yesu. Mungu akupe amani, Mungu akupe afya, Mungu akupe uzima katika jina la Yesu. Ubarikiwe ukitoka, ubarikiwe ukiingia, ubarikiwe shambani, ubarikiwe mjini kwa jina la damu ya Yesu Kristo. Akuwezeshe na akusaidie ujue namna na jinsi ya kutoka na jinsi na namna ya kuingia, uwe umebarikiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Mwathani arogocwo. Tũtikĩhe ngeithi ndwani andũ acio manjetereire. God bless you, Pastor.
Tuketi chini kidogo. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana.
Naamini hivyo ndivyo Bwana alipenda tusikie, na mimi sikutumana nitetewe. Bwana wetu atukuzwe sana. Mimi pastor bado niko kwa ile laini nasemaga twende. Mimi nakujaga bila kuniita. Si sasa muongeze mialiko na yangu iwe mingi ya kutosha. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki, atatembea na sisi katika jina la Yesu. Katika hiyo spirit, si tuingie kwa mifuko yetu tubariki mtumishi wa Bwana, ili pia na sisi tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba ni vizuri kutoa mali zetu ili tuwabariki watumishi wa Bwana, na naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Sijui tutatoa wapi kikapu ndugu yetu Karoga. Kuna moja iko hapa. Ni nzuri. Wapi dada Esther? Tuongezee wimbo mmoja tunapotoa sadaka zetu ama baraka zetu, tumbariki mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Ni neno la Mungu limesema hivyo, na tumeambiwa tufanye mambo kwa imani katika jina la Yesu. Tusimame juu na miguu yetu. Siku ya leo tumehubiriwa mambo mengi ya kwamba sisi ni watu wa neema. Kwa hivyo kile ambacho unasikia Bwana amekupatia, fanya kwa imani na Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu. Tusimame juu na miguu yetu, hata kama hauna, hata kama uko nayo, simama mbele za Bwana, tumtukuze Bwana, tumsifu Bwana katika jina la Yesu. Asanteni sana kwa sababu ya hiyo.
Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine ufananao. Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine. Oh, upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine ufananao. Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine. Alitoka mbinguni akaja duniani kuokoa watu kutoka dhambini. Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine. Kutoa wawili waliotengana wakawa pamoja, hakuna kama Yesu. Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine ufananaye.
Tunakutukuza Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Asante tangu asubuhi Bwana umekuwa pamoja nasi, umetuletea neno lako Mfalme, na tunashukuru, tunasema ni asante. Mtumishi huyu Bwana uliyemtuma na neno hilo Bwana uliolitia ndani ya moyo wake, Bwana tunajua na kuelewa kuna kusudi na kuna sababu. Bwana Mungu na mfalme wetu, mambo mengi sana umetubariki nayo, na Bwana huenda ikawa katika sehemu hii ya kujitoa na kutoa mali zetu kuunganisha na madhabihu na madhabahu na kazi yako, huenda ya kwamba Bwana tumelemewa, lakini siku ya leo Bwana tumelikubali neno lako, tumelipokea neno lako katika jina la Yesu. Na wapendwa hawa Bwana wameleta sadaka zao hizi Bwana, kwa sababu ya kuamini neno lako, twazipokea kwa furaha, na tukuomba Bwana uwabariki watu hawa mashambani na kila mahali ambapo wametoa mali hizi, Bwana wabarikiwe katika jina la Yesu. Tunakutukuza Bwana wa mbinguni na tunasema ni asante. Hata tutakapokuwa tukiachana, omba fadhili zako na baraka zako na mkono wako wa neema katembea pamoja na sisi. Utubariki Bwana, utuongoze kwa sababu wewe ni mwema. Na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tauliza washirika wote wa Canaan wabaki kama vile mama kiongozi.